Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Frater Francis Tesha wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, ninayesoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa pili wa teolojia. Karibu mpendwa mtazamaji kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 15 Februari mwaka 2021, Jumatatu, katika juma la sita la mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 15 na aya ya 25. Na somo la Injili linatoka Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 8 aya ya 11 hadi ya 13. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Marko. Walitokea Mafarisayo wakaanza kuhojiana na Yesu, wakitafuta kwake ishara itokayo mbinguni, wakimjaribu. Akaugua rohoni mwake akasema, mbona kizazi hiki chatafuta ishara? Amin nawaambieni, hakitapewa ishara kizazi hiki. Akawaacha, akapanda tena chomboni, kaenda zake hata ng'ambo. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, masomo ya leo yanatualika kutafakari juu ya kutomjaribu Mungu. Katika somo la Injili tumesikia Mafarisayo wakimjaribu Yesu. Katika jamii ya Kiyahudi ilikuwa ni ruhusa kumjaribu yoyote aliyejitambulisha kama nabii, kumpa nafasi ya kuonesha uwezo wake ambao utathibitisha kuwa ametumwa na Mungu. Lengo la kumjaribu nabii ilikuwa ni kuthibitisha ukweli. Lakini Mafarisayo wanamwambia Yesu kufanya ishara si kwa ajili ya kutafuta ukweli huo, kwani Yesu alikuwa ameshafanya miujiza mingi tu, lakini hawakumwamini, na wengine waliona kama alifanya hivyo kwa nguvu za Beelzebuli. Rejea Injili ya Marko sura ya 3 aya 22. Yesu aliugua moyoni mwake kwa sababu hili ni jaribu lingine kama lililotolewa na Shetani pale alipompeleka juu ya kinara akamwamuru ajitupe ili Mungu atume malaika wake wamuokoe. Nasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11. Yesu anasikitikia kizazi hicho, anawalaumu Waisraeli wote kwa kukosa imani naye. Kama vile alivyoshinda jaribu lile la Shetani, vivyo hivyo Yesu anakataa kuwapa Mafarisayo kile wanachokitamani. Pengine walitaka ashushe moto kama alivyofanya nabii Eliya, au maandishi ya ukutani kama ilivyokuwa wakati wa nabii Danieli. Hata wangeona hizo wasingeamini kwa sababu ya nia yao mbaya. Yesu hakutoa jibu alilolitaka kwa sababu ya nia yao mbaya aliyoiona wazi. Ndiyo maana wanafunzi wake walipomuuliza kuhusu ishara za siku ya mwisho katika Injili ya Marko sura ya 13 aya 3 na kuendelea, Yesu alitoa majibu ya waziwazi pasipo mawaa. Kwa nguvu ya kimungu Yesu alikuwa ameshafanya miujiza mingi ya kutosha kwa mwenye nia ya kumwamini, lakini kwa Mafarisayo hiyo haikuwa kitu. Mafarisayo walifahamu fika madhara aliyowatokea Waisraeli walipomjaribu Mungu katika kitabu cha Hesabu sura 21 aya 4 hadi ya 9, jinsi alivyowaletea nyoka wakawauma na kuwaua watu wengi kwa sababu walimjaribu. Hata katika wakati huo wa Yesu walikuwepo manabii wa uongo waliojitapa na kufanya miujiza kwa ajili ya umaarufu na kujipatia utukufu wao binafsi. Lakini kwa Yesu haikuwa hivyo. Yeye alifanya miujiza ili kuweka misingi ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Muujiza waliotaka Mafarisayo ulikuwa na lengo tofauti. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, jambo kubwa tunalojifunza katika somo hili siku hii ya leo ni kutokumjaribu Mungu. Katika kufanikisha hili, tunaalikwa kutafakari kwa kina kila siku miujiza ambayo Mungu anatufanyia katika maisha yetu. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anatujalia sisi, lakini tunaona kama ni ya kawaida au ni haki yetu. Tunafumba macho yetu tusione ukuu wa Mungu katika maisha yetu, kama vile Mafarisayo walivyofumba wasione miujiza ya Yesu ambayo Yesu aliifanya.
Bila Mungu inawezekana kushindwa hata kupumua kwa udhaifu wa mwili wetu. Yaani, hewa hii tuliyopewa bure inaweza isitufai kitu pamoja na kuwepo kwa ajili ya kila mtu. Huo ni muujiza wa pekee na umeonekana wazi wakati dunia ilipokumbwa na janga la korona. Hakika Mungu ni wa ajabu. Kuna mtu aliwahi kusema kuwa kama unadhani mwito wa simu au kengele ndio inaokuamsha asubuhi, basi jaribu kuigonga pembeni ya mwili wa marehemu, ndipo utaona kuwa sio kweli. Kushindwa kuona mkono wa Mungu katika mafanikio yetu ni mwanzo wa kutafuta ishara. Kumjaribu Mungu afanye makubwa zaidi ili tuweze kumwamini. Neno la Mungu linatukumbusha tusimjaribu Mungu. Kutafuta ishara kumewapotosha na kuangusha wengi, wakashindwa kuifuata njia ya kweli ya Yesu, wakachuchumilia mambo ya kidunia. Kumewafanya watu waache kusikiliza neno la Mungu na kuamua kwenda kuzunguka huku na huko wakitafuta miujiza. Wamefanya hivyo kwa sababu hawajaona kuwa hata hiyo nguvu walionayo ya kwenda huko ni kwa neema ya Mungu tu. Imani yetu kwa uwezo wa Mungu ndiyo itakayotuonesha uwezo wake na maajabu yake kwetu sisi. Basi leo tumombe Mungu aangaze akili zetu ili tuweze kutambua na kuona mambo makuu anayotutendea katika maisha yetu na kumpa yeye utukufu na sifa. Imani yetu isishikiliwe na kuiona miujiza na ishara, bali katika ile kweli aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo na sadaka yake yeye aliyekufa msalabani kwa ajili yetu sisi. Bwana Mungu anajua yale tunayohitaji kwa ajili ya wokovu wetu, naye atatujalia yote kwa wakati ufaao. Tumsifu Yesu Kristo.